Amma ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea na darsa letu la hadith katika kitabu cha Bulughul Maram, tukiwa katika mlango mpya wa al-ghusl, baada ya kumaliza babu adabi qada'i al-haja, tuingia katika mlango wa al-ghusl. Utaona fiqhi imefungamana na af'alul mukallafin, yani wewe Muislamu maisha yako yote na kila unachokifanya yote yamefungamana na fiqhi, na ndiyo kazi ya fiqhi. Fiqhi inahukumu vitendo vyako. Kwa hiyo kila unachokifanya kama Muislamu, hicho kitendo chako utakachokifanya kitawekwa juu ya mizan ya kifiqhi ili kuangaliwa umefanya kitu gani na hukumu yake ni nini. Kwa hiyo fiqhi, au kama wanavyosema ulama, ash-shari'atu hiya al-haya, sharia ndio uhai, kwa sababu kila unachokifanya kimewekwa juu ya sheria ama kimezungumziwa na sheria. Na hasatan katika fiqhi utaona kuanzia mwanzo tumeelezwa mambo ambayo kwa hakika ukitizama ni af'alul mukallafin, ni vitendo, kuanzia tahara, alwudhu, nawaqidul wudhu, ukizipima utaona ni af'alul mukallaf, ni vitendo vinavyofanywa na mtu. Kwa hiyo unapotaka kuishi Kiislamu na kudhibiti vitendo vyako Kiislamu, ni lazima ujue fiqhi. Bila fiqhi utakuwa ni mtu wa kuuliza siku zote, mimi nikitaka kufanya jambo fulani nifanye vipi? Ama niswali vipi? Ama kitu gani kitaniharibia swala? Nitawadhe vipi? Nitaharibikiwa na udhu vipi? Nikitangamana na mke wangu natakiwa nioge vipi? Nitie nia gani? Nikitoa zaka nitoe kiwango gani? Nitoe nini? Nimpe nani? Utaona yote haya ni fiqh, na hii ndio arkanul Islam. Bila fiqhi utapata matatizo katika maisha yako. Wewe utakuwa waenda tu tayib, utakuwa ni mwenye mtu wa kuuliza, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia ughdu aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun alkhamis. Man alkhamis? Alkhamis, hadithi inatuambia ughdu aliman, wewe pambaukiwa, yani wewe pambaukiwa ukiwa alim, uwe umejua. Ndio Muislamu anatakiwa awe amejua. Hujajua au mutaalliman, basi kuwa mwenye kutaka kujua, yani fuatilia durus, soma dini ufahamu. Au mustami'an, ikiwa si mtu wa kushika kitabu na kusoma, kun mustami'an, kwa sababu utajua mengi kwa kusikia. Hujawa mustami', kun muhibban, napenda mimi japokuwa sina wakati wa kukaa, lakini napenda kujua na napenda kusikia darsa na napenda kuwauliza watu, ndio muhib. Lakini alkhamis atakuwa hajaingia katika alim wala mutaallim wala mustami' wala muhib. Ndio Mtume huyu khamis akaitwa khamis, hakupewa sifa fulani. Yeye khamis ni yule hakuwa alim wala hakuwa mutaallim wala hakuwa mustami' wala hakuwa muhib, khalas amebaki ni insan adi, hajui afanye nini katika maisha yake. Tayib. Kwa hiyo ash-sharia hiya al-haya. Babul ghusl.
Mlango wa kueleza ghusl, kuoga. Tayeb. Mtu anaweza akasema, kwani kuna faida gani kuambiwa kuoga na sisi kawaida twajua kuna kuoga? Si kila mmoja anajua kuna kuoga basi. Tayeb. Kuoga kweli kila mwanadamu mwenye akili anajua kama kuna kuoga, lakini kuna kuoga kikawaida na kuna kuoga kisheria. Ukioga kikawaida utakuwa umejisafisha na uchafu tu wa mwilini, umejiburudisha, umeoga, umekuwa msafi, khalas. Hii huku ni kuoga kawaida. Lakini tuweza tukasema kuoga kiada, kuna kuoga kiibada, ambapo usipojua kuoga kiibada waweza ukafanya ibada na ikawa ibada zako hazikubaliwi. Mathalan, una janaba. Kama una janaba na hujui namna ya kuoga, ina maana wewe utajisafisha tu na maji, lakini bado hujaoga janaba, utaswali swala hazikubaliwi. Kwa hiyo kuna kuoga kiada na kuna kuoga kisheria au kiibada. Hapa tuzungumziwa kuoga kiibada. Tayeb. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo haina mfano, dini ambayo mwanadamu anahitaji kuwa nayo. Ayu insan, ndio ikaambiwa alfitra, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ikiwa mtu hakujua Uislamu, basi atakuwa hana ile fitra ya kiinsan, hana ule umbile la kibinadamu la kikawaida, kwa sababu Uislamu ndio unakudumishia umbile la kibinadamu la kawaida. Ndio Qur'ani ikatuambia fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Babul ghusl. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-ma'u min al-ma'. Rawahu Muslim wa asluhu fi al-Bukhari. Hadithi hii ina thalatha kalimat faqat, almau min alma, bas. Na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya maneno mafupi yenye maana marefu. Ndio pale alipotwambia wa utitu jawami'ul kalim. Mtume anasema nimepewa jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim ni vilma vichache vyenye maana mengi, vyenye maelezo mengi. Allah ibarik fik. Jawami'ul kalim ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa uzungumzaji wa maneno mafupi yenye maana marefu. Na tuwakumbusha katika darsa, yule ambaye ni mtu mzima na apenda kukaa kutegemea, kwa mfano, tunamruhusu akae pale anapojisikia kukaa, sisi tutafurahi. Ikiwa labda unaona huwezi kukaa kama shabab au vijana walivyokaa, basi tutakuruhusu ukae pale unapotaka kukaa upate kutegemea, hata kama ni mbele. Tayib. Almau min alma, almau min alma. Maana ya almau min alma ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza au ina mafhumu mawili. Maji ni kutokana na maji, ndio tafsiri ya hadithi. Maji ni kutokamana na maji. Ma alma ya kwanza ni maji ya kawaida, maji ya kawaida yanayojulikana. Min alma, kutokana na maji. Haya maji ya pili ya kiume. Kwa hiyo almau, kuoga, min almai ni kwa sababu ya kutokwa na maji. Kwa hiyo utaoga ikiwa umetokwa na maji. Na maji ya kiume imeitwa ma, asli yake ni manish.
Lakini hadith imetumia au Mtume ametumia lugha ya ma, kwa sababu Qur'ani pia imetumia khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Kwa hiyo Qur'ani pia imetumia ma kwa kupendelea manii, yani mbegu ya kiume inayopatikana wakati wa shahwa. Hadithi inatuambia kwamba maji, yani mtu kulazimika kuoga, minal ma'i ni pale atakapotokwa na maji ambayo imekusudiwa ni manii. Kwa hiyo unapotokwa na manii ni lazima uoge, ndio maana ya hadithi. Tayib, tukitafsiri hadithi hii kwamba mtu hulazimika kuoga iwapo ametokwa na maji. Je, ikiwa mtu atalala na mke wake, ataingiliana na mke wake, kisha kusipatikane maji, yani ile mbegu ya kiume isipatikane, asitokwe na manii kwa lugha ya kufahamika zaidi, ndio maana yani ina maana asioge kwa kuwa hakutokwa na manii. Na hadithi inatuambia almau min alma, utalazimika kuoga ukitokwa na manii kwa kuonekana maji ambayo ni manii. Je, nikilala na mke wangu na sikutokwa na manii, yani kulala kumaanisha kuingiliana naye, umejamiiana naye na hukutokwa na manii, ina maana nisioge kwa kuwa hakuna maji yaliyotoka? Fala. Ndio tukasema maana ya kwanza yamaanisha hivyo hadithi. Maana ya pili, masahaba mwanzo mwanzo wa Uislamu walikuwa wamedhani wao kwamba mtu yalazimika kuoga janaba pale anapotangamana na mke wake na kuingiliana na mke wake peke yake. Hawakujua kama mtu anapolala pia kisha akaota kisha akatokwa na manii, hawakujua wao kama kwa hali hiyo atalazimika kuoga. Wao walikuwa wanajua sasa mimi nilazimike kuoga kwa kitu gani wakati sijamuingilia mke wangu? Si nimelala tu, ni ndoto tu nimeota, basi nikajikuta nimetokwa na manii, sasa nilazimike kuoga kwa sababu gani? Ndio hadithi hii ikatuambia almau min almai. Ina maana hata kama hujamuingilia mke wako, utakapolala ama kuwaza ama kufikiria ukatokwa na maji, umelazimika kuoga. Hii ni maana ya pili, na hii ndio itakuwa ni maana iliyokuwa sahihi zaidi, kwa sababu maana ya kwanza ni kumaanisha unapotangamana na mke wako na hujatokwa na manii usioge, si lazima kuoga. Na hii fi'lan ilikuweko mwanzo wa Uislamu kwa sababu ya taisir. Mwanzo ilikuwa mtu anapolala na mke wake ima akatokwa na manii au hakutokwa na manii, ndio akalazimika. Akitokwa na manii ndio atalazimika kuoga zamani, mwanzo mwanzo wa Uislamu. Lakini lau ataingiliana na mke wake kisha hakujapatikana kutokwa na manii, mtu alikuwa akiambiwa itakutosheleza kwenda kutawadha. Hii ilikuwa bidayatul Islam, mwanzo wa Uislamu, kwa sababu ya takhfif ala nas. Lakini baada ya hapo kuna hadithi ya pili itakayofuata katika mlango huu ya kutuonyesha kwamba mtu yualazimika kuoga hata bila kutokwa na manii pia. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo almau min alma, mtu analazimika kuoga ikiwa ametokwa na manii, sawa awe amemwingilia mke wake akatokwa na manii, au akamwingilia bila kutokwa na manii, au akalala tu akaota akatokwa na manii, yalazimika kuoga. Tayib. Baadhi ulama walisema kwamba hadithi hii imenasikhiwa kwa sababu maana ya hadith ni kwamba mtu analazimika kuoga atakapotokwa na manii peke yake. Hata akimwingilia mke wake ikiwa hakuna manii basi halazimiki kuoga. Kisha ulama wengine wakasema ndio ilikuwa ni hivyo, lakini kisha ikanasikhiwa hadithi hii na hadithi itakayokuja baada yake. Hii ikiwa tumefasiri maana Ya almau min alma, ikiwa mtu amemwingilia mke wake bila kutokwa na manii, ilikuwa halazimiki kuoga. Kwa maana hiyo itakuwa hadithi ni mansukh. Lakini kwa maana ya kwamba hadithi hii imehusu zaidi mtu akiwa amelala akaona manii bila hata kuingiliana na mke wake, hapo atalazimika kuoga kwa sababu almau min almai. Hapo itakuwa hadithi si mansukh, haikufutwa, itakuwa inahusu, haihusu mambo ya kuingiliana, yahusu kutokwa na manii kwa njia isiyokuwa ya kuingiliana. Hapo ukiona manii utalazimika kuoga. Fahimini insha Allah, masala yako wazi. Tayib, dalil ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii asli yake iko kwenye Sahihul Bukhari, lafdhi yake yani matamshi yake kwenye Bukhari inasema hivi: anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsala ila rajulin min al-ansar, yani Mtume alimtuma mmoja katika masahaba kwenda kuitiwa mmoja katika Ansar ambaye ni Utban bin Malik. Faja, yule aloitwa akaja, wa ra'suhu yaqtur, na kichwa chake kinatiririsha maji, yani kama vile ameoga hivi sasa bado hata hajafuta maji. Amekuja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia Mtume yuamuita, amekuja kwa Mtume akiwa kichwa chake kinatoa maji. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kama ada yake ni mtu huwa hataki kumthaqilisha mtu daiman. Akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kumfanyia uzito mtu. La yuthqilu ala nnas, lam yakun thaqilan. Kivipi? Mara nyingine tukigusa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa twaingia kidogo kueleza kwa sababu ya faida. Yani Mtume alikuwa si thaqili. Thaqili maana yake ya hawi msumbufu. Mtume hakuwa msumbufu, bali alikuwa akiwajali watu zaidi kuliko kujijali yeye. Amemtuma mmoja katika masahaba kwenda kuitwa mmoja katika masahaba katika Ansar. Yule bwana aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita, alikuja mbio, lakini alionekana ana athari ya maji maji kwenye kichwa chake, maji yanatiririka kama vile ametoka kuoga hivi sasa. Sasa Mtume aliposhuhudia hali hiyo, alijua huyu bwana ametoka kuoga hivi sasa. Akamwambia, la'allana a'jalnak, huenda sisi tumekuharakisha. Yani ni kama ameomba udhur, yaonekana tumekuharakisha. Siku zote mtu akiwa yuamchunga mtu huwa yuko hivyo, yani yuamjali mtu zaidi kuliko nafsi yake. Akamwambia la'allana a'jalnak, yaonekana tumekuharakisha sana. Yule bwana hakusema urongo, akasema naam ya Rasulullah, umeniharakisha kidogo. Na hii neno hili limetumika kwa lugha ya kiutu uzima. Yani ulikuwa una shughuli, uko kwenye shughuli fulani wewe nyumbani, yani ulikuwa uko na mke wako, sisi tumekuharakisha harakisha, tumekuita na wewe ukaacha shughuli zako na mke wako ukaja mbio, na dalili ni kwamba unaonekana umeogaoga, athari ya maji yaonekana kwenye mwili wako. Yule bwana naye hakutaka kuja kwa Mtume akiwa na janaba. Ihtiram. Mtume ananiita kisha mimi niwe nitaenda kwa Mtume nikiwa na janaba? Haiwezekani. Akaingia haraka haraka akaoga akaja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la'allana a'jalnak, huenda sisi tumekuharakisha labda. Yule bwana hakusema urongo, kwa sababu akisema ukweli ndio atapata kujifunza mengi. Akamwambia naam ya Rasulullah, ndio ya Rasulullah, mmeniharakisha. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha ajilta au aqhatta fala ghusla alayka wa alayka alwudu. Yani mara nyingine wewe Ukiwa katika hali fulani na mke wako ukaharakishwa na jambo ukatoka haraka haraka, si lazima uoge, itakutosheleza utawadhe tu. Hii nkumaanisha madamu haijapatikana inzal, haijapatikana kutokwa na manii, ulikuwa uko katika hali fulani ya kujamiiana na mke wako kimwili, lakini maadamu haujapatikana kutokwa na manii, basi wewe mara nyingine kimbilia kutawadha uje tu, si lazima kuoga, sababu alionekana na athari ya kuoga. Ndio utaona hadithi hii kwa maana hii inamaanisha kwamba maana ya hadithi ni kwamba mtu atakapomwingilia mke wake ikawa haijapatikana kumaliza ile shahwa, haijapatikana manii, ina maana itamtosheleza aende akatawadhe aendelee na shughuli yake. Tayib, sio? Kwa maana hii itakuwa hadithi ni mansukh. Mansukh vipi? Kwa hadithi ya pili inayokuja, ambayo hadithi kwanza yatuonyesha ulazima wa kuoga kwa kutokwa na manii, lakini mafhumu ya hadithi hii itakuwa bado haijapatikana mpaka kwa mantuq ya hadithi ya pili ambayo inatuambia hivi, nayo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jalasa baina shu'abiha al-arba' thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu. Hadithi inatuambia hivi, idha jalasa baina shu'abiha al-arba', mwanamume atakapokaa katika miguu miwili na mikono miwili, ndio inaitwa shi'abul arba. Mwanamume atakapokaa katikati ya miguu na mikono ya mwanamke, ina maana akiwa katika hali ya kutangamana naye. Thumma jahadaha, kisha akamkaza, kwa sababu juhud ni kukaza kitu, na hii ni lugha imetumika ya juu juu sana. Usione labda ikitumika lugha ya kukaza ukafikiria vingine, ingawaje itakuwa maana ni hiyo, lakini sisi tumetumia maana ya usawa kidogo ambayo si ya ndani zaidi. Yaani mtu atakapokaa baina ya miguu miwili na mikono miwili ya mwanamke akamkaza yule mwanamke, kwa maana kujamiiana naye, kutangamana naye kimwili, faqad wajaba alghuslu, imepasa kuoga. Utaona hapa haikutajwa masala ya kutokwa na manii, kumaanisha mutakapoingiliana tu ile hali iliyotajwa imependelewa kuingiliana. Kwa hiyo utakapoingiliana na mke wako hata kama haijapatikana kutokwa na manii, hadithi inatuambia faqad wajaba ghuslu, imepasa kuoga. Kwa hiyo hadithi hii itakuwa imeleta maana ya hadithi ya kwanza, ambayo hadithi ya kwanza inasema sharti ni kupatikane manii, lakini hii imetaja kupatikana jimaa peke yake itakuwa imelazimu kuoga. Ndio katika mambo yenye kulazimisha kuoga wanazuoni wametaja, kwanza ni maut, mtu kufa ni lazima aoge, yani lazima aoshwe. Kwa hiyo sababu za kulazimika kuoga ni tano. Kwa Shafi'i ni tano, kwa Abu Hanifa zafika mpaka saba, lakini hatutoingia kwenye tafsili ya idadi namna hiyo, tutaeleza ile ambayo ni muttafaqun alayh, sababu tukianza kuingia details za madhahib ndani sana tutatoka kwenye kusoma hadithi, tutabaki kueleza ikhtilafu na ikhtilafu na madhahib na madhahib, tatatiza. Kwanza ni almaut, mtu atakapokufa lazima aoshwe. Sababu ya pili ni alhaid kwa mwanamke, hii ni khas kwa mwanamke. Sababu ya tatu ni nifas, mwanamke akitokwa na nifas.
Sababu ya nne ni janaba. Janaba sasa itachanganya kumwingilia mke wako bila kutokwa na manii, au bila hata kumwingilia mke wako ukalala ukatokwa na manii. Hii inaitwa janaba. Kwa hiyo ukitumia lugha ya janaba huwa imechanganya kutokwa na manii au hata bila kutokwa na manii. Janaba bila kutokwa na manii ni kutangamana na mke wako mkaingiliana hata bila kutokwa na manii. Hii ni janaba tayari. Pili, janaba hata kama umelala tu mahali ukaota ukatokwa na manii, hiyo yaitwa janaba tayari. Au umekaa mahali ukawaza mambo fulani ukatokwa na manii, yaitwa janaba hiyo pia. Kwa hiyo ya nne ni janaba. Ya tano ni alwilada, mwanamke kuzaa. Kutokwa na nifas ni tofauti na kuzaa. Mwanamke anaweza akazaa bila kutokwa na nifas, inawezekana, ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo lau mwanamke atajifungua ikawa hakuna nifas, hakuna chochote, atalazimika kuoga kwa sababu ya kule kuzaa. Tayeb. Sasa janaba imechanganya kutokwa na manii au bila kutokwa na manii, haidh na nifas na kufa. Sasa hadithi hii yatueleza kwamba idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu. Hii inaeleza janaba bila kutokwa na manii, kwa kuingiliana na mke wako. Utakapokalia baina ya mikono miwili na miguu miwili, ndio yaitwa shi'abul arba, bas umelazimika kuoga. Wa in lam yanzil, Imamu Muslim amezidisha katika riwaya, anasema wa in lam yanzil, hata kama hajatokwa na manii. Sasa kina Abu Hanifa mbona wamesema ziko saba ama ziko ngapi? Ni hizi hizi zimetolewa tolewa. Wanasema nuzulul inzalul manii ni kitu kando na jimaa ni kitu kando, bali wakasema hali nyingine pia idkhalul hashafa fil farj, hata kama ni mnyama, mtu akamwingilia mnyama pia yahesabiwa ni janaba, kwa sababu imepatikana idkhalul farji, idkhalu dhakar fil farj, hata walau kanat albahima, hata kama ni mnyama. Tafsil ni mambo marefu. Kutoka kwa manii yenyewe ina tafsil. Je, imetoka kwa njia ya kawaida? Je, imetoka kwa ladha na shahwa, ama imetoka kwa sababu ya maradhi? Kishafi, ukitokwa na manii kwa njia ya kawaida, hata kama ni kwa sababu ya ugonjwa, walazimika kuoga. Tayeb. Hadith yatufundisha kutumia lugha za kinaya ikiwa ni katika mambo ambayo ni aibu. Na ndio utaona Qur'ani ikija kueleza mambo ambayo kwa watu ni aibu, mara nyingi inatumia lugha ya hishma, kama kutufundisha sisi tutumie lugha hizo. Hata kama hadithi ya kwanza, almau min alma, yote ni lugha ya adab na heshima. Na hii ya pili pia, idha jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu. Hii ilikuwa inamaanisha idha jamaa ar-rajulu zawjatahu faqad wajaba al-ghuslu, lakini lugha hiyo haikutumika. Wujubu al-ghusli bil-ilaj wa in lam yahsul al-inzal. Na hadithi yatuonyesha ulazima wa kuoga kwa sababu ya kumwingilia mke wako hata kama haijapatikana inzal, yani haijapatikana kutokwa na mani. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi almar'ati tara fi manamiha ma yara ar-rajul qala taghtasil, muttafaqun alayh. Zada Muslim faqalat Ummu Salama wa hal yakunu hadha? Qala na'am, famin aina yakunu ash-shibhu? Tayib.
Hadithi hii ni hadith iliyopokewa na Anas. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil mar'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusu mwanamke, tara fi manamiha ma yara ar-rajulu, mwanamke akiwa ataona katika ndoto yake kile kinachoonekana na mwanamume, yani kuota. Qal, Mtume akasema taghtasil, yule mwanamke naye atalazimika kuoga. Imam Muslim amezidisha katika riwaya, anasema faqalat Ummu Salama, maneno haya Mtume alipoyasema Ummu Salama akasema, na Ummu Salama ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema wa hal yakunu hadha, je, hili lawezekana pia kwa mwanamke? Yani mwanamke aweza kulala kisha akaota akatokwa na manii kama mwanamume? Yeye alikuwa akishangaa akiuliza, hili kweli lawezekana? Tayib, kwani yeye hakuwahi kutokewa na hali hiyo mpaka awe atauliza? Unajua watu wema ndoto zao pia huwa ni ndoto njema. Kwa hiyo mara nyingine mtu akiwa ni mwema aweza asitokewe na hali fulani ambayo kwa watu wa kawaida ilikuwa ikiwatokea. Mathalan, mtu anaweza akalala akaota yuko katika kitendo cha jimaa, yani cha kujamiiana na mwanamke. Mara asubuhi akiamka akajikuta ana janaba, ameona kuna athar ya manii katika nguo yake ama pale alipolala. Lakini si ajabu kwa watu wema kwamba hilo haliwezekani. Watu wema hilo haliwezekani. Hatukusema ni mustahil, haiwezekani, lakini yawezekana watu wema wasipitiwe na hali hiyo. Kivipi? Wanasema kwa sababu ndoto mara nyingi ni mawazo ya mtu aliyokuwa nayo. Utakapokuwa na hamu juu ya kitu fulani au watamani kitu fulani au akili yako imewaza kitu fulani, mara nyingi ukilala yale unayoyawaza na yale yaliyokutia hamu ndio utaoteshwa na ukaonyeshwa kwenye usingizi. Pengine mtu alikuwa ana hamu, yuko mbali na ahli yake, yuko mbali na mke wake mathalan, mawazo yakawa mengi, usiku akilala akawa amemuota mke wake akafanya kitendo cha jimaa mathalan. La alaihi shay, kwa sababu ni mke wako, si tatizo umemuota mke wako, ni halali yako mathalan. Hilo laweza kumtokea hata mtu akiwa ni mwema mathalan, sababu ni jambo la kawaida. Lakini kwa kuwa mara nyingi ndoto ni mawazo ya mtu, na watu wema mara nyingi mawazo yao hayako huko, mawazo yao mara nyingi yako kwenye mambo mengine, fi ma'iyatillah, fi dhikrillah, yani wako katika hali nyingine. Sasa ndio mara nyingi wakilala hawaoteshwi mambo hayo. Si ajabu Ummu Salama kuuliza, wa hal yakunu hadha, hili la mwanamke kulala na kuota na kutokwa na manii lawezekana? Naam, lawezekana. Mtume hapa amemwambia naam, lawezekana hilo, ikiwa haikutokea kwako Ummu Salama, kwa sababu wewe ni Ummul Mu'minin kwa mfano, daraja yako ilikuwa haiwezi kukupeleka kwenye kutokewa na hali hiyo. Wengine wanaweza wakatokewa na hali hiyo kulingana na mawazo ya mtu ama kulingana na bahati mbaya. Ndio katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa lam yahtalim qat, yani Mtume hakuota kutokwa na manii abadan. Na ikiwa imepatikana akatokwa na manii katika usingizi, wanasema limtilai lwi'ai, ni kwa sababu kile chombo cha shahwa kimejaa, si kwa sababu mawazo yake yalikuwa kwa masala hayo ya jimaa, ni kwa sababu chombo kimejaa, yani ile sehemu inaitwa wi'a inayobeba shahwa au inayobeba manii imejaa, akilala ikapata njia ikatoka. Lakini hakulala akawaza mambo ya jimaa, kisha akaota jimaa, kisha akatokwa na Manii katika usingizi. Ndio pale unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yahtalim qattu, hakuota ndoto ya kiupuzi ya kufanya jimaa ya mambo ya shahwa, alikuwa haoti. Tayib, ala kulli hal ni kwamba mwanamke pia aweza kutokewa na ndoto ya kishahwa mathalan, ima kwa sababu ya imtilaul wi'a au kwa sababu ya mawazo ya shahwa au kwa sababu ya hali ya shahwa. Ndoto haina madhambi. Kwa hiyo wa hal yakunu hadha, aliposema akasema Mtume akamwambia naam, kisha akamwambia ta'lil, akamwambia famin aina yakunu shibhu, ikiwa mwanamke hatokuwa na manii basi kwa nini mara nyingine mtoto akafanana na mamake? Mtume alimpa tasawur namna hiyo. Ikiwa mwanamke hana manii basi huwaje mtoto mara nyingine akampata mama? Na hii ni ilmu katika elimu ya science ya kueleza kwa nini mtoto afanane na baba, kwa nini mtoto afanane na mama. Mtume sallam ameashiria, na yeye tunaambiwa annabiyul ummish, lakini alikuwa anajua hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha. Mtoto akifanana na mama, wanasema idha sabaqa ma'ul mar'ati ma'a ar-rajuli kana ash-shibhu minha, kana alwaladu shibhaha, wa idha sabaqa ma'u ar-rajuli ma'a al-mar'a kana shibhu lilabi. Ikiwa maji ya kiume imetangulia ya kike ya mama, basi mtoto atafanana na baba, na ya mama ikitangulia ya baba, mtoto atafanana na mama. Khalas, hakuna kulaumu, hili ni jambo lawezekana. Ingawaje furaha ya mama siku zote ni aambiwe mtoto wako amefanana na babake. Hata kama mtoto amefanana na yeye, yeye atafurahi akiambiwa mtoto amefanana na babake. Khalas, yuko radhi kwa hilo. Naam. Fiqhul hadith, hadithi yatufundisha kwamba wanawake pia wanaweza wakaota na wakaona athari ya manii katika usingizi kama wanaume. Kadhalika mwanamke, almar'atu la taghtasilu illa biruyati alma, mwanamke lakini hatolazimika kuoga mpaka aone manii ikiwa amelala akaota. Hadithi yaonyesha hivyo. Kadhalika hadithi imetuonyesha kwamba mtoto akifanana na babake au mamake mara nyingine ni kwa sababu ya kutanguliwa. Baba akimtangulia mama katika mbegu, mtoto atafanana na baba. Mama akimtangulia baba katika mbegu, mtoto atafanana na mama, jambo la kawaida. Kadhalika hadithi yatuonyesha wanawake pia hawakubakishwa nyuma. Ikiwa kuna jambo la kidini limewatia mushkil, wana haki ya kuuliza. Ummu Salama radhiallahu anha aliposikia kwamba mwanamke naye aweza kuota na akaona hali kama ya kiume ya kutokwa na manii, hilo jambo likamtia mushkil, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hal yakunu hadha? Akaambiwa naam, na akapewa na iqna, akakinaishwa kwa kuambiwa famin aina yakunu shibhu, ikiwa mama hatokuwa na hali hiyo, basi mara nyingine kwa nini mtoto akafanana na yeye ikiwa yeye hahusiki na yule mtoto? Tayeb. Kadhalik hadithi yatuonyesha wanawake wa kisahaba walivyokuwa na himma na pupa kutaka kujua dini yao, na mifano ni mingi. Na Aisha alikuwa akiulizwa mushkil na wakubwa wa masahaba. Masahaba wakubwa walikuwa wakipata mushkil katika maneno ya Mtume au hata Qur'an, walikuwa wakienda kumuuliza na Aisha, hasatan mambo yaliyofungamana na nyumbani, matangamano ya kinyumbani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Alikuwa akiulizwa na Aisha, na alikuwa akiwatatulia mushkil masahaba wakubwa, na alikuwa ni katika watu wanaotoa fatwa. Kwa hiyo wanawake nao wanatakiwa wajiandae kisawasawa katika kujifundisha dini. An Aisha radhiyallahu anha qalat Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu min arba. Na Aisha anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akioga kwa sababu nne au kwa sababu ya mambo manne. Minal janaba, kwanza alikuwa akioga kutokamana na janaba. Wa yaumil jumua, na alikuwa akioga siku ya Jumaa. Wa minal hijama, na alikuwa akioga kwa sababu ya kuumika, kufanya hijama. Wa ghasli almayiti, na alikuwa akioga kwa sababu ya kuosha maiti. Tayeb. Kuoga kwa sababu ya janaba ni muttafaqun alayh kwa fuqaha kwamba ni lazima mtu kuoga janaba, ni faradhi. Wa in kuntum junuban fatahharu, aya inatuambia namna hiyo, mkiwa na janaba mujitahirishe. Kwa hiyo kujitahirisha kwa sababu ya janaba ni fardh na ni lazima kwa kila Muislamu, na hii ni itifaqi ya ulama, hakuna ikhtilaf. Lakini kuoga siku ya Ijumaa na kwa sababu ya hijama na kwa sababu ya ghasl almayit hakuna faradhi wala hakuna ulazima. Ulama wanasema siku ya Ijumaa ni lazima uoge ukiwa na janaba. Taban hiyo itakuwa sio kwa sababu ya Ijumaa, ni kwa sababu ya janaba. Lakini iwe itakuwa imepatikana pia sunna ya kuoga siku ya Ijumaa. Hijama ni pale mtu anapofanyiwa chanjo katika mwili, akachanjwa kwenye mwili wake kwa sababu ya kutolewa damu mbovu au kwa sababu ya mshipa au kwa sababu ya kuumia nyama. Akiwa atachanjwa na kutolewa damu, mara nyingine damu yaweza ikarukaruka ikafika sehemu nyingine katika mwili. Na tunavyofahamu kwamba damu ni najisi kama tulivyotangulia kusoma katika babu najasat pia au babu nawaqidh alwudu. Kwa hiyo kwa kuwa damu ni najisi, lau itatoka sehemu kidogo katika mwili na ukaweza kuosha na ukawa na hakika kwamba damu haikupita sehemu nyingine, hapo itakuwa kuoga kwa sababu ya kuumika ni sunna, si lazima. Lakini ikiwa damu imerukaruka kwenye mwili ukawa hujui ni sehemu gani ambayo imenajisika na damu, hapo itakuwa ni lazima uoge baada ya hijama. Kadhalika ghaslul mayit, kumuosha maiti, si lazima kuoga baada ya kuosha maiti. Lakini kwa kuwa mara nyingine yule maiti anapooshwa aweza kutokwa na najisi, na najisi ikaenea kwenye mwili, na kila yule muoshaji atakapokuwa na wasiwasi na kujikinga kinga na najisi, hatoweza kumuosha vizuri yule maiti. Sasa hadithi imekuja kutaja kuoga ili yule mwenye kuosha maiti awe akiamua kuosha atajitolea kwa bidii yake yote kumuosha maiti, akijua kwamba baada ya kuoga, baada ya kuosha nitaoga. Lakini atakapokuwa mimi najisi nini, hatoweza kumuosha maiti vizuri. Ndio hadithi ikaweka ni sunna kuoga baada ya kumuosha maiti. Ikiwa umeangukiwa ama umeguswa na najisi na ukawa hujui najisi imekugusa wapi kwenye mwili, ni lazima uoge baada ya kuosha maiti. Kwa hiyo kuoga huku kwa sababu ya hijama, kwa sababu ya mayit, kumuosha maiti, kwa sababu ya Jumaa, si kwa njia ya lazima, ni kwa njia ya sunna. Ila ikiwa mtu siku ya Ijumaa asubuhi ana janaba, ni lazima aoge, atapata na sunna kabisa. Na kuoga siku ya Ijumaa yaingia wakati wake kuanzia alfajiri. Unaweza ukaoga kuanzia fajri, utakuwa umepata sunna ya kuoga siku ya Ijumaa. Mathalan asubuhi umeoga ukaenda kazini. Taban kazini watu wanaondoka mapema, wengine saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, na wakati wa Ijumaa bado. Lau utatia nia kwamba mimi hivi sasa naoga kwa sababu ya sunna ya Ijumaa na ukawa huna janaba, utakuwa umepata sunna ya kuoga siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa unapoamka kwenda kazini, tia nia kabisa kwamba mimi naoga kwa sababu ni sunna ya Ijumaa. Hapo utakuwa umepata thawabu kuliko kuoga tu kawaida asubuhi kisha ukaenda kazini kisha ukaja ukaswali Ijumaa, utaonekana umekosa sunna ya kuoga siku ya Ijumaa. Ndio pale tukasema kuna kuoga kiada na kuna kuoga kiibada. Unapooga asubuhi kama ada yako ya kuamka, mtu akiamka yuaoga na kwenda kazini, Ile sunna ishakupita kwa sababu hujatia nia. Ndio tumeambiwa katika hadith, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Utakapokuwa hujanuia wewe kuoga kwako kwamba naoga kwa sababu ni sunna ya Ijumaa, basi hutopata kuoga sunna ya Ijumaa. Utakuwa umeoga tu na umejisafisha tu na umejitahirisha tu, lakini sunna haijaingia, thawabu haujapata ya kuoga. Kwa hivyo siku ya Ijumaa unapoenda kazini ama skuli ama madrasa ama wapi, oga na utie nia kabisa. Hata kama baadaye pengine ukirudi nyumbani utaoga kwa sababu ya Ijumaa, lakini ni muhimu utie nia kuanzia asubuhi kuoga, ili ikitokea hukuoga mchana utakuwa umepata sunna. Vile vile lau utaoga saa 5 ama saa 5:30 wataka kwenda msikitini ukawa hukutia nia, bado itabaki vile vile ni kuoga kiada, bado haijawa ni kiibada. Hujapata sunna kwa sababu hujatia nia. Kumaanisha faradhi na sunna haipatikani bila nia. Hata ukaja hapa msikitini darasani ukakaa, ikiwa umesahau kutia nia, basi tia nia kabisa ya itikafu. Ikiwa umesahau, anza sasa kutia nia ya itikafu. Lakini ikiwa hukutia nia ya itikafu, umefaidika na darsa na umefaidika kukaa msikitini, lakini sunna ya thawabu ya itikafu utakuwa hujapata. Thawabu hizi zimewekwa tu, ni mtu atake. Tayeb. Na hijama na ghasli almayit kadhalik. Hadithi yatuonyesha ulazima wa kuoga kutokamana na janaba, na janaba maana yake ni kutangamana na mtu na mke wake bila inzal, au akatokwa na manii bila kutangamana na mke wake kwa kufikiria ama kwa kuota. Kisha hadithi yatuonyesha sunna ya kuoga kwa sababu ya Ijumaa na baada ya kuumika na baada ya kumwosha maiti. Hadithi ya mwisho ambayo leo tutakamilishia darasa letu ni hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu fi qissati Thumamata bin Uthal au bin Athal indama aslam wa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaghtasil. Naam. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira inasema katika kisa cha Thumama bin Uthal. Huyu ni mmoja katika masahaba anaitwa Thumama bin Uthal. Indama aslam, pale aliposilimu, wa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwamrisha kuoga. Kwa hiyo hadith yaashiria mtu akisilimu aoge, ingawaje kuna ikhtilafu ulama ambayo tutaeleza kwa ufupi kisha, lakini ni muhimu tufahamu kisa cha Thumama bin Uthal, maana ikiwa hadithi imegusa ikatwambia katika kisa cha kusilimu kwa Thumama bin Uthal mtume akamwamrisha aoge, kisa chake kilikuwa vipi? Thumama bin Uthal alikuwa ni mfalme na alikuwa ni sayyidu qaumihi, alikuwa ni mtu bwana katika jamaa zake na watu wake na kabila lake, Banu Hanifa. Hawa ni batnun min butuni al-Arab, walikuwa wanaishi sehemu ya Yamama, sehemu ya Hijaz, sehemu ya Najd. Alikuwa anaishi sehemu za Makka, lakini si karibu na Makka. Sehemu ya Najd ni sehemu ya Riyadh kwa sasa ni Riyadh, ni wapi huko ndo kwaitwa Najd, na kuna sehemu kwaitwa Yamama kwa lugha za kizamani. Huyu bwana alikuwa ni sayyidu qaumihi, ni bwana katika watu wake. Maana ya kuwa ni bwana, alikuwa ni kama mfalme, ni mzee wa kabila. Akisema amesema, na watu wake wanamsikiza na wanamtii. Akiamrisha wa basi, hakuna kurudi nyuma. Akiamrisha kheri ni kheri, akiamrisha shari pia ni shari, watu wanamsikiza. Huyu bwana aliposikia habari ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kama baadhi ya wafalme wa zama hizo waliokasirika kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujitambulisha kwamba yeye ni mtume, kwa sababu ya kuogopea hali yao na kwa sababu ya kuogopea ufalme wao, wakaona huyu Muhammad tukimuunga mkono sisi tutakosa ufalme, na tukimsikiza na tukimuunga mkono sum'a yetu na kusikika kwetu hatutosikika tena, tutakosa ufalme, tutakosa cheo katika watu wetu na jamaa zetu. Akawa ni mmoja katika wafalme waliokasirika, bali wa kuamua kupambana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mapambano ya hali ya juu sana. Huyu bwana akawa ameahidi kwamba mimi nitammaliza Muhammad kwa njia yoyote ile, niko tayari kummaliza na kumkomesha Muhammad. Huyu bwana alikuwa ametangaza msimamo kwamba mimi nitamkomesha Muhammad, na kumkomesha ina maana kwamba alikuwa ameamua mpaka kumuua, na akatangaza na habari hiyo, na msimamo huo ukajulikana na watu wote, mpaka habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Thumama bin Uthal sayyidu Bani Hanifa kutoka Yamama ameapa na amesema kwamba atammaliza Muhammad na atatumia kila mbinu kummaliza. Lakini na fi'lan baada ya hapo akawa yuatumia kila mbinu, na yeye mwenyewe kutoka kwenda kufanya tarabus, kwenda kumuotea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo ya Maka na kummaliza maeneo ya Madina. Alikuwa akitoka na jeshi mara nyingine akivaa silaha, akivaa nguo ya vita na akibeba silaha kwenda kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ya'simuka minan nas. Mtume ashaambiwa wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo alikuwa akitembea na mabodyguard kama viongozi wa kawaida. Alikuwa akichungwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakubwa kina Sayyidina Umar, kina Hamza, kina Ali bin Abi Talib, kina Abu Bakr radhiyallahu anhu, kina walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni huras wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kuteremshiwa aya hii na kuambiwa wallahu ya'simuka minan nas, na aya nyingine ya ayuhan nabiyyu hasbukallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akawaambia jamaa, sasa mimi sitaki kulindwa tena. Mara nyingine hata kiongozi anaweza akaamua mwenyewe akachukua gari akaenda akijua kwamba gari yake ni bulletproof, sio risasi haingii, na mimi sina shughuli ya kuteremka kwenye gari, nitaenda kutembea tu. Ya nini kuwa na bodyguard na wakati gari langu ni bulletproof? So Mtume sallallahu alaihi wasallam yake ilikuwa sio bulletproof, yake ilikuwa ni isma min Allah, ni hifdhun min Allah. Khalas, Mtume akawa yotembea peke yake, lakini huyu bwana kwa kuwa Mwenyezi Mungu ashamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mungu atakuhifadhi na watu, hakuweza kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema ikiwa sitompata Muhammad, basi hao wafuasi wake ambao wanatajwa tajwa sana kwamba ni wapiganaji na ndio wauaji na sijui ni nini, mimi nitawahakikisha nitawamaliza. Wa fi'lan aliwaua maswahaba wengi. Huyu bwana aliwahi kuwaua maswahaba kadhaa kwa vita vya kuvizia. Atapanga watu wake wa kwenda kuua na kushambulia maswahaba wakiwa katika safari yao na shughuli zao, wanavamiwa, wanauawa. Yote ilikuwa ni njama ya huyu bwana Thumama bin Uthal. Baada ya muda ashawahi kuua na kurudi kwao, ashawahi kuua, habari ikaenea kwa Mtume, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tangazo na kusema kwamba atakayempata Thumama bin Uthal na amuue, yani nimehalalisha damu yake. Mtume mara nyingi alikuwa hasemi niletewe hayyan au mayitan, kuna milioni 2, kuna milioni 8. Mtume hakuwa ni mtu wa mapesa. Yeye mtu akiwa amefika kiwango cha mwisho kabisa, kazi yake huyu ni kumalizwa tu, si lazima niletewe mimi.
Mtume anatoa amri fulani akishikwa amalizwe kwa sababu ya uhalifu wake, kwa sababu ya ufisadi wake, si kwa sababu ya kulazimishwa kuingia kwenye dini. Kwa sababu ya ufisadi na kwa sababu ya uuaji wake alikuwa akiua. Baada ya muda masahaba, huyu bwana wakati mmoja akawa ametoka sehemu ya Yamama kwa njia ya Madina, akipita Madina kuelekea Makka kwenda kufanya umra ya jahilia, umra ya kikafiri, umra ya kijahilia. Alipokuwa njiani yuelekea Makka karibu na Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo alikuwa ameandaa jeshi la watu idadi fulani kwenda kuangalia na kupiga, kuangalia kama kuna hatari yoyote ambayo imewaelekea watu wa Madina ama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine alikuwa akituma jeshi kwenda kuangalia hali ya usalama, kama wanavyosema lugha ya sasa, kwenda kufanya operation. Masahaba wakiwa katika hali hiyo, na Mtume alikuwa hakutoka na wao, na ni baadhi tu ya masahaba, wakampata bwana mmoja yuko na farasi wake, amepanda farasi, yuatoka sehemu ya Yamama akielekea sehemu ya Madina, na akiwa amebeba silaha. Masahaba taban walipomuona hawamjui, wakamshika yule bwana. Na kawaida mtu akishikwa, masahaba wakimshika mtu walikuwa hawamfanyi jambo, wanamleta mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume mwenyewe atoe amri, huyu afanywe nini. Masahaba walipomleta yule bwana walikuwa hawajui kama wamemshika sayyidu qaumihi, wala hawajui kama wamemshika mfalme, na yeye hakujitambulisha. Wakamshika wakamleta msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfunga katika kipia cha msikitini kama hizi nguzo za msikitini, wakamfunga funga na kamba ndani ya msikiti wa Mtume sallam, mikono kwenye kipia cha msikiti. Na ndio kawaida ya mtu alikuwa akishikwa akifungwa msikitini, jela ilikuwa ni msikitini, sio mtu ametiwa kwenye shimo, hata kupumua hawezi, haoni nje, haoni mwangaza, hawezi kutoa pumzi. Uislamu haukuwa na jela namna hiyo, wala Waislamu hawakuwa na jela namna hiyo. Mtu alikuwa akifanya uhalifu akishikwa akifungwa msikitini mbele ya watu, wala hawekwi siku nyingi. Huyu ikiwa ni wakusamehewa atasamehewa, kama ni wakupewa adabu atapewa adabu, kama ni wakufanywaje atafanywaje, basi, lakini atakuwa yuko msikitini. Wakamfunga msikitini. Walipomfunga msikitini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kipindi cha swala kilipokaribia, kama kawaida yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja msikitini, akaingia msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua watu sana, akikuona mara moja hakusahau tena. Bali mara nyingine kuna watu hakuwaona, lakini ashawasoma zile sura zao kiasi ambacho kwamba akiwaona aweza akawatambua hawa ni kina nani. Kwani kulikuwa na mawasiliano gani mpaka Mtume atawaambia masahaba, idhhabu ila Habasha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, nendeni Habasha, kuna mfalme hatokubali watu kudhulumiwa mbele yake katika ardhi yake. Alijuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa akiwajua watu na akiuliza kuhusu watu. Tayib, Mtume alipoingia msikitini akamtambua kwamba huyu ni Thumama bin Uthal, sayyidul qaum, maliku Yamama. Kashangaa, huyu bwana si ni yule alikuwa akinitafuta mimi kuniua na akawaua idadi kadhaa ya maswahaba, leo mbona amefungwa fungwa msikitini? Sasa alipoingia akamuona yule Thumama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwanza alienda kwa maswahaba, kwa sababu waliomfunga walikuwa wako msikitini kumchunga yule bwana, ndo mahuras. Akawaita, ataarifuna man asartum, nyinyi mwamjua mumemshika nani leo? Masahaba wakamjua, ya Rasulullah, hatumjui sisi, tumemshika ni muhalifu, tumemleta na kumfunga, la naarifuhu. Tayib, Mtume akawaambia, hadha Thumama bin Uthal sayyidu Bani Hanifa Alimtambulisha kwa kitambulisho chake. Huyu ni Thumama bin Uthal na huyu ni bwana kwa watu wake na ni mfalme kwa watu wake. Akawaamrisha masahaba akawaambia, ahsinu israhu, fanyeni uzuri huku kumfunga kwake, msimfunge kama mtu wa kawaida. Si rahisi pia ana jela yake kando, si rahisi pia ana namna yake ya kuwekwa ndani. Na Mtume alikuwa akitambua hilo. Alipomtambua huyu kwao ni sayyidul qaum, huyu kwao ni mfalme. Sasa mfalme lazima afanyiwe muamala wa kifalme, na mkubwa lazima afanyiwe muamala wa kiukubwa. Ndo ihtiram ya Uislamu, ndo uadilifu wa Uislamu. Akawaambia masahaba na yule bwana akisikia, huyu ni sayyidu qaumihi, fanyeni vizuri, msimfunge funge kama watu wa kawaida, wahalifu wa kawaida. Huyu ni mtu anahitaji, yani anastahiki ihtiram kiwango fulani. Akafungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia namna hiyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala, yule bwana yuko msikitini akiona watu wakiswali. Baada ya swala Mtume akamwendea Thumama bin Uthal akamsalimia, na baada ya salamu akamwambia, hal indaka min shay, yani una jambo wataka kusema? Amempatia huria, freedom ya kujitetea ama ya kuzungumza, ya kusikizwa. Mtume akamwambia, hal indaka min shay, una jambo wataka kusema? Yule bwana akamwambia, in taqtul taqtul dha dam, ukimuua, yani ukiniua utakuwa umemuua anayestahiki kuuawa. Anajijua mwenyewe. Yani ukiniua utakuwa umemuua anayestahiki kuuawa, kwa sababu nimefanya mengi mimi. Kwa hiyo ukiniua ni sawa, na ukisamehe utakuwa umemsamehe mwenye kushukuru, yani utakuwa umemsamehe mwenye shukrani, nitakushukuru. Waarabu walikuwa wanajua kuzungumza vizuri, na wako watu wanaojua kuzungumza, si Waarabu peke yao, lakini wale watu walikuwa ni mashujaa wa kuzungumza na ukweli. Ukiniua utakuwa umemuua mtu anayestahiki kuuliwa, na ukinisamehe utakuwa umenisamehe na nitakushukuru kwa kunisamehe. Yani usidhani kwamba ukinisamehe sitokuwa na shukrani, nitakuwa na shukrani. Wa in aradta malan fa'mur bima shi't, ukitaka mali sema niko tayari kujikomboa, kwa sababu anajitambua kule kwao ana mali, ana matajiri kule nyuma. Kwa hiyo ametoa nafasi tatu: ukiniua sina cha kusema, ukinisamehe nitakushukuru, ukitaka mali sema upewe, nitajikomboa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka huku akiwaambia masahaba, ahsinu israhu, mfanyeni uzuri huyu, msimtese, hakuna kuchapwa, hakuna kufanywa jambo. Akarudi nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya chakula kwa wake zake, kwa Aisha, kwa nani, kwa nani, akawa yukusanya chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwita mmoja katika masahaba, na baada ya hapo Mtume alikuwa na ngamia mmoja wa maziwa wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamrisha mtu aende akapewe maziwa, akakamuliwe yule ngamia, akaamrisha apelekewe Thumama bin Uthal msikitini. Huyu bwana ni yule ambaye alikuwa amemtishia Mtume maisha, ataka kumuua, na Mtume ajua hilo. Huyu ni yule ambaye amewamaliza maswahaba kadhaa, na leo ameletwa akiwa ni mfungwa, lakini angalia Mtume anamfanyia muamala gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkusanyia chakula cha nyumbani kwake na akamkamulia maziwa ya ngamia wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha apelekewe Thumama bin Uthal. Thumama akaletewa akapewa chakula, yastaghrib, yani mimi baada ya visanga vyote nilivyofanya, baada ya mauaji, baada ya kutaka kumuua hata Mtume Muhammad, leo yuanipa chakula cha nyumbani kwake na maziwa yake, leo yuajinyima, yuanipa mimi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ana mtizamo wa mbali sana. Hii inaitwa al-afu inda al-maqdara. Si mimi na wewe ukisikia fulani amekutaja kwenye CD yake, basi wewe utatoa CD 20 kumjibu. Ish. Hadha din. Hii ni dini Sheikh. Dini si kushambuliana na kulipizana. Ikiwa yule alokutaja wewe mathalan amekutaja akijua hiyo ni dini, basi wewe endelea kuelimisha watu dini ukijua hiyo ndio dini. Khalas, kila mmoja atalipwa dini yake, sio? Lakini ikiwa na wewe utaacha dini yako ufuate dini ya mtu kwenda kushambuliana na kujibizana na kutukanana, basi itakuwa kila mmoja anajitumikia kujitetea yeye, hatetei dini. Hatupingi watu wanaojibishana kwenye CD. Ikiwa ni majibu ya kielimu na mtu amekosea dini, amekosea ulama, amekosea aulia, amekosea aqida, ana haki ajibiwe na aradiwe. Lakini katika kuradi kwako na kujibu kwako tarajia thawabu. Usitarajie kwamba fulani nimemshinda, fulani nimemshinda kwa matusi, fulani mimi najua zaidi kumtukana kuliko yeye anavyonitukana. Hapo itakuwa sio dini. Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili akaja tena kumuuliza tena, baada ya kuwashalishwa yule bwana ashapewa chakula, akamuuliza madha indak ya Thumama, Thumama kuna lipi leo? Thumama akamregelea yale yale ya jana. Muhammad, ukimuua mtu kama mimi utakuwa umemuua anayestahiki kuuawa. Ukinisamehe utamsamehe mtu mwenye shukrani, nitakushukuru. Ukitaka mali sema wataka kiasi gani. Na huku akila chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku akinywa maziwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwacha katika hali hiyo hiyo, akaenda nyumbani akaletewa chakula yule bwana. Yaani chakula si kwamba yuwahongwa, chakula kwa wakati wa chakula wa kawaida. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena wakati wa swala kumwambia tena vile vile, ya Thumama madha indak, una nini tena leo, wataka kusema nini? Thumama akarejelea yale yale ya jana na juzi, ukiniua utakuwa umemuua mtu mwenye kustahiki kuuawa, ukinisamehe nitakushukuru, ukitaka mali sema nikupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba wale waliomfunga, taalau, mfungueni huyu na mumwache huru aende zake. Gharib jiddan, hadha qatil wa hadha mujrim wa hadha qatala adadan min al-ashab wa kana yuhaddidu rasul Allah bil qatl, alikuwa ataka kumuua Mtume, bali fi'lan akawaua masahaba. Ameshikwa akaletwa msikitini, leo yuwachwa huru, anaambiwa mfungueni Thumama aende zake. Baada ya kulishwa na kukaribishwa na kupokelewa vizuri na hakuteswa. Thumama alipofunguliwa tu, kharaja min almasjid, akaenda nyuma ya msikitini, kulikuwa na mitende na kuna maji chini yake, faghtasala, akaoga. Hii hadithi imekuja kueleza kuoga kwa Thumama bin Uthal aliposilimu. Baada ya kuoga akaja msikitini, akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amesilimu bila upanga, bila kulazimishwa, la ikraha fi din, bila kuteswa, bila kubembelezwa, bila kuhongwa. Iman. Aliona muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si muamala wa mtu wa kawaida. Baada ya hapo akasilimu, akaanza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoa ukweli wake ndani ya moyo wake, akamwambia ya Muhammad, lam yakun ala wajhi al-ardi abghadu au abghadu dini abghadu wajhin ilayya min wajhik. Anasema juu ya ardhi hii hakuna uso ambao ulikuwa ukichukiza sana kwangu kuliko uso wako Muhammad. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayhi. Anamwambia uso wako sasa umebadilika, umekuwa ni uso wenye kupendeza zaidi ulimwenguni kwangu mimi kuliko uso wa kila mtu mwingine yoyote. Wajh at-tal'a al-muhammadiyya, wajhu rasulillah.
Kisha akamwambia, ya Muhammad, lam yakun ala dhahri al-ardi dinun abghadu ilayya min dinik faqad asbaha dinuka ahabba ad-dini kullihi ilayya, au kama qala. Anasema hakuna dini iliyokuwa ikichukiza sana kwangu katika ulimwengu huu kuliko dini yako. Sasa hakuna dini inayopendeza zaidi kwangu kuliko dini yako. Lam yakun ala wajhi al-ardi baladun abghadu ilayya min baladik, hakuna mji ambao nilikuwa nikiuchukia mimi kuliko mji wako uliozaliwa wewe, Makka au Madina. Faqad asbaha baladuka ahabba albiladi ilaysh, anamwambia sasa mambo yamebadilika, hakuna mji ambao mimi naupenda zaidi kuliko mji wako. Na hii ni kuonyesha asidqu fil mahabba, an tuhibba dhata shay, yani huyu bwana yuaeleza mapenzi yake kwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa yatuonyesha kwamba mahaba si kufuata peke yake, hata munafiquna walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maadhalika walikuwa munafiki. Kwa hiyo kufuata peke yake bado haijatosha kuwa ni mahaba. Huyu bwana yuaeleza mahaba ya kumpenda Mtume dhati yake yenyewe, wajhu rasulillah. Kisha ndo akataja dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio dini inayopendekeza zaidi kwake yeye kuliko dini nyingine yote. Kisha mpaka na mji wake anasema hakuna mji mimi nilikuwa nikiuchukia kuliko mji wako, lakini sasa mji wako umekuwa ni ahabbul biladi ilayhi. Kumaanisha ukimpenda mtu utampenda yeye na mji wake na kila kitu chake, ndio pale utaonekana wewe ni muhibbun sadiq. Ndio watu wakitoa mashairi yao na makasida zao ukawasikia wakitaja Makka, wakitaja Madina, wakitaja wapi, wakitaja wapi, ni kwa sababu ya mahaba ya wale waliokuwa wakiishi sehemu hizo, ndo mahaba. Baada ya hapo akamwambia, ya Muhammad, hawa watu wako masahaba walinishika nikiwa njiani kuelekea Makka kufanya umra. Sasa nataka unifundishe niende nikafanye nini, waniamrisha nini, niendelee kufanya umra ama nirudi zangu? Mtume akamwambia, nenda ukafanye umra kama ulivyonuia, lakini ala shir'ati llahi wa shir'ati rasulihi. Sasa utaenda kufanya umra wewe kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, sio kwa sheria ya jahilia uliokuja nayo mwanzo. Sasa wewe utaenda kufanya umra ya Kiislamu, si umra ya kijahilia. Yule bwana akafundishwa namna ya kutekeleza umra, akaelekea Makka peke yake juu ya farasi wake na mapanga yake na mavazi yake ya vita. Akaingia Makka. Alipofika karibu na Al-Kaaba akaanza kusoma talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Katika siku za haji hizi yeye alikuwa anafanya umra mwaka wa 6 wa Hijra, na huyu bwana ndo wa kwanza kuleta talbia kwa sauti ndani ya Maka. Angalia daraja, angalia mahaba, angalia mtu amebadilika vipi ghafla katika jahilia na katika mauaji na katika ufisadi, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ahabbu shay'in ilayhi wajhu rasulillah, ahabbu albiladi ilayhi baladu rasulillah, ahabbu ad-dini ilayhi dinu rasulillah. Akawa yeye ndio wa kwanza kupata sharaf na daraja ya kwenda kuleta talbia kwa sauti ndani ya Makka wakati hakuna Waislamu, ni makafiri peke yao. Hii talbia imesomwa na Thumama bin Uthal kwa sauti, wa kwanza ni yeye. Makureshi waliposikia sauti ya talbia na wakifahamu kwamba Waislamu hawako Makka, kila kabila na kila vijana katika makabila walitoka na mapanga yao wakazunguka Al-Kaaba. Nani huyu ambaye leo amekuja kutangaza dini ya Muhammad ndani ya mji wetu wa Kikureishi, wa kuabudiwa Mungu, wa kisanamu na mambo ya kishirki? Walipokuja wakamzunguka Thumama bin Uthal, akateremsha nguo yake kwenye uso, wakimwangalia huyu ni mfalme wa Yamama, ni Thumama bin Uthal. Wale wazee walikuwa wana akili, wana busara, wakaanza kuwazuia watoto wao. Jamani, hebu kila mmoja aregeshe upanga wake kwenye Kila mmoja aregeshe upanga wake kwenye chombo chake. Walijua huyu si wa kuguswa. Kwa nini tusimuue? Wakasema huyu bwana ni mfalme wa Yamama, mutakapomgusa huyu sisi tutakuwa tumejitangazia vita visivyomalizika, kwa sababu hatuwezi kupambana na Banu Hanifa wa kutoka Yamama. Kwa upande mwingine, chakula cha Makka, soko la Makka lapata chakula kutoka sehemu ya Yamama, mazao ya Yamama, matunda ya Yamama, chakula cha Yamama ndio kinacholetwa pale. Afu naona kama kuna shughuli fulani, lakini tumaliza dakika 2 ndio mwisho wa darsa insha Allah. Akatoka pale, wakamwambia wale wazee, wakawambia watoto wao, huyu mkimgusa mutakosa chakula na mutakufa na njaa hapa Maka, kwa sababu sisi twategemea upande wa uchumi sehemu ya Yamama. Yule bwana akamaliza ibada yake ya umra. Alipomaliza akawageukia Makureishi akawaambia, sikizeni, hata kama hamukunigusa mimi nikiondoka hapa nikifika Yamama, musitarajie hata tembe moja kuwa itafika Maka mpaka mumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, anakuwa amebadilika, anamtetea Mtume sallam tofauti kabisa. Anawaambia hakuna hata tembe moja itakayowasili Maka kutoka Yamama, tuonane mpaka mumkubalie Muhammad anapotaka. Na fela aliporudi kule akawaambia jamaa wake wote, akawakusanya akamwambia, kuanzia leo sitaki kuona msafara wa chakula ukielekea Maka. Khalas, jamaa wakabadilisha biashara yao kupeleka sehemu nyingine. Maka chakula hakiingii, mpaka watu wakana njaa, hawajui wafanye nini, mpaka wakamwandikia barua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, wewe umetuahidi kwamba utaunga uzao, utawalinda familia yako, utakuwa ni rahim, mbona sasa twafa njaa kwa sababu ya Thumama bin Uthal kutukataza chakula? Twakuomba umwandikie barua yule bwana aondoshe vikwazo. Mtume ni yule aliyekuwa akifukuzwa jana dhalilan, wakimdhalilisha na kumtoa Maka. Leo chakula hakiingii Maka ila kwa amri ya Mtume, amwandikie barua wa Thumama bin Uthal, Thumama atoe, afungue hisar, chakula kiingie Maka. Thumama alipopata barua akasema, madamu barua hii imetoka kwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa huwa habibi, kuanzia leo nimefungua mlango, pelekeni chakula kwa watu wa Maka, kwa sababu ya karaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau ingekuwa sio barua ya kutoka kwa Mtume, wangekufa na njaa ama wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa namna hiyo. Kwa hiyo hadithi hii insha Allahu taala tukifungua tena darsa utaendelea nayo hadithi ya Thumama bin Uthal. Leo ikiwa ni Jumamosi, twakaribia kuingia mwezi wa Dhulhijja, na bila shaka Jumamosi itakayokuja tutakuwa tushaingia Dhulhijja, na ni sunna kufunga siku 10 za Dhulhijja. Watu watakuwa wakishughulika na sunna kama hiyo ya kufunga, hawataweza kuja kusikiza darsa insha Allahu taala. Leo tutakuwa tumesimamisha darsa. Jumamosi hii itakayokuja ni siku 10 za Dhulhijja, na baada ya hapo takriban pia bado tuko katika siku za Eidul Adha insha Allahu taala. Jumamosi baada ya Eidul Adha ndio tutaregesha tena darsa na kuendelea na darsa letu la hadithi kila baada salati al-maghrib Jumamosi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.